Simba Sports Club kutizama kile ambacho amekizungumza mkurugenzi mkuu wa Jayrutty Investment Company Limited, na kumbuka ndio mdhamini wa msimu huu wa Simba Sports Club kwenye utengenezaji wa jezi, lakini pia aliahidi kuleta mchezaji pendwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Moja kati ya vitu ambavyo nimevinukuu ama nimevipitia wakati akifanya mahojiano na television ya mtandaoni, mkurugenzi wa Jayrutty amezungumza.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, amesema jezi original za Simba au jezi original ya Simba itathibitishwa kwa simu.
Mm. Ah.
Kiaje?
Mm.
Jezi itakuwa na vipengele vya pekee, zitakuwa na ukaguzi, yani utascan. Achana hizi barcode za kawaida, kuna uthibitishaji kwa njia ya simu ambao utaonesha hii jezi ni halisi ama ni feki.
Ah. Okay.
Itakuwa na mtiririko wa nambari, hatua ambayo ni ya kimataifa zaidi. Kwa Jayrutty yeye ameamua kuja na mtindo huo.
Ah.
Makanjanja wamekuwa wengi sana, jezi za kikanjanja zimekuwa nyingi.
Mm.
Kwa hiyo wewe bwana, ukifika na simu yako, umefika dukani, umefika wapi, una scan pale
Mm. Una skani pale kutambua kwamba hii kitu ni OG
kutambua kwamba huu wa mnyama vipi huu, OG ama ujanja ujanja.
ama watu wamechakachua tayari, eh.
Yeah. Kwa kiskani pale tap.
Tena wataalamu wa kuchakachua jezi duniani wanajulikana.
Azile sasa unaangalia pale tap.
Mm. Mm.
Kitu kikubali pale tap, kuna code.
Manake maana kunaweza kukasambazwa picha za timu ya jezi za Simba za msimu ujao, zinasambaa tu picha ni kama tetesi, alafu kuna wajanja tayari huko washaenda kukaa kiwandani washazitengeneza, kesho asubuhi unazikuta zipo tayari mtaani.
Mapema kabisa ushaenda kukaa ndani kaka.
Wanajiuliza, je, Ruto hajatangaza jezi hizi zimetoka lini?
Hii ngoma imetoka wapi? Yes, na wale ambao kidogo ufuatiliaji ni mdogo na nini, tunanunua.
Eh. Mm. Lakini kwa hao ambao wako wanazitoaga mapema Salom, kwa sababu si wafanya biashara bwana, anacheza na fursa. Yaani akiwa watu fursa bwana, kuna jezi
Sasa shida ni kwamba ile fursa ni lego.
Ehe, yani ile fursa inakuwa haina uhalali, yani haina, wanavyoitumia hawaitumii kwa njia halali.
Fursa ipo lakini haina uhalali. Alafu pia una huifaidishi klabu ya Simba.
Na yani pia uifaidishi klabu ya Simba,
Na unaminya yule ambaye ameweka pesa yake.
unamharibia pia na yule aliyeweka pesa yake. Kwa hiyo ni
Lakini pia inaonekana jezi za Simba nini ni mbaya mbaya, kumbe wewe ume produce chini ya kiwango.
Na hata mashabiki na wapenzi wa hiyo klabu wanaonekana ni watu ambao wanavaa vitu ambavyo havina uhalisia.
Havina uhalisia.
Mwisho wa siku unajikuta unashabikia timu ambayo inaendeshwa kienyeji yenyeji, lakini sio wale waliopo ndani ya klabu, bali watu waliopo nje.
Kwa hivyo bana, kwa hiyo Jayrutty amezungumza hivyo kwamba utakuwa una scan na simu yako pale na utaona kabisa kwamba hii jezi ni original ama sio original.
Ni kweli kabisa.
Hatua kubwa hiyo bana.
Ni kweli kwa sababu
Na nadhani itakuwa timu ya kwanza kufanya hivyo kwenye miaka 5 hivi karibuni sijaona.
yeah, itakuwa ni ya kwanza, itakuwa ni ya kwanza kwa sababu ziko timu tatu ambazo zinatoa jezi ambazo kwa Tanzania hapa tunasema ni jezi zenye quality. Simba, Yanga na Azam
Na Singida Black Stars msimu jana wamekuja na ule mtindo wa zile jezi za Kibrazil, watu wamevaa sana zile.
na Singida Black Stars. Yaani kutengeneza tu jezi ambazo zitakuwa zina mvuto, hizi timu nne zinajitahidi, lakini kutengeneza jezi ambayo itakuwa na viwango vya kimataifa, lakini itakuwa ni jezi halisia ambayo haitakuwa na, tunasema haitakuwa na ujanja ujanja mwingi kwenye utengenezaji na namna upatikanaji wake, Simba ndo wanakuwa ni timu ya kwanza. Sasa hivi Simba wanasema wanataka kuuza jezi zao kwa shilingi 150,000 mfano. Jezi ambayo unaivaa, haijalishi ni jezi ya nyumbani, ugenini ama ile jezi ya tatu. Wanauza 150,000. Unaenda kutoa 150,000 kwa jezi ambayo ukiishika kwenye kola, ukiivuta hivi, unasikia zile nyuzi zinakatika. Unaenda kununua jezi 150,000 ambayo maandishi ya kwenye nembo yamekaa kushoto kulia, yamepinda pinda, ama ile nembo tu ilivyosetiwa pale haijakaa straight. Unaenda kununua jezi ya Simba 150,000 ambayo maandishi ya mbele pale, yule mdhamini anayekaa pale mbele, either ni Mbet, either ni Mokola, ni nani, yamepinda pinda namna hiyo. Unaenda kununua jezi ya Simba ambayo kuna kitu kinaitwa details kwenye jezi. Mfano kama hii shirt ambayo nimevaa hapa, unaona kuna mistari mistari imekaa kulia, mingine imeenda juu chini, si ndio? Ukiangalia kwa undani unakuta ni mistari ambayo sio iliyokaa flat, bali unaweza kugusa hivi unakuta ni mistari ambayo kuna kama vimuinuko muinuko fulani hivi. Zinaitwa details, namna ambavyo jezi inavyotengenezwa inaongezwa mbwembwe mbwembwe zile.
Naam.
Sasa anapoitambulisha jezi anakuambia kuna details fulani kwenye hii jezi, kuna maandishi fulani ambayo ukiyasoma kwa mbali unayaona Majina ya kongwe, nitolee mfano jezi ya Yanga walioitoa msimu wa juzi 2023-24 ilikuwa ina sign za wachezaji wa kongwe.
Msimu juzi.
Sasa jezi ya Simba mfano inakutajia wachezaji wote ambao imeandikwa wachezaji wote ambao waliipa mafanikio makubwa timu ya Simba wamewekwa katika ile jezi. Inabidi uitafute, uione, zimetengenezwa zina uhalisia, hutaona wachezaji wote majina yao yako katika ile jezi tofauti ambayo ni jezi original. Kwa sasa ili uende kuitambua hiyo jezi original yenye hizo details zote, yenye huo ubora wote ambao nimeutaja hapa, lazima uende uskani. Hata unapotoa hiyo 150,000 yako, unatoa 150,000 ambayo imeenda kiuhalali, haujawezewa kitu ambacho ni famba. So unaelewa vizuri Yasini Majengo. Kwa hiyo Jayrutty anachokifanya pamoja na Simba Sports Club, wanalinda pia na biashara ya Simba kwa upande wa jezi zinazoihusu klabu ya Simba, kwa sababu unapopata mauzo bora kwa kuuza vitu ambavyo ni originals, vitu ambavyo vinakidhi hadhi ya kimataifa, maana yake revenue ambayo unaipata katika mauzo ya jezi inakuwa imenyoka katika namna hiyo.
Naam.
Hata mtu yoyote kutoka nje ya Tanzania anapokuja hapa, anaingia katika duka la klabu ya Simba, anajua pale Simba kuna vitu original ambavyo nikiviscan kupitia hiyo teknolojia ambayo nitakuwa naitumia, nitapata kitu ambacho kile kile ambacho kimezungumziwa, na fedha nayoitoa hapa ni fedha ambayo inaenda kiuhalali na ni kitu ambacho naweza nikaenda kukitangaza huko katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo Simba wanafanya kitu ambacho ni bora, wanajiimarisha katika upande huo wa kibiashara kwenye upande wa jezi, kwa sababu sio tu mashabiki wavae jezi ambazo ni zinavutia ni original, pia klabu ya Simba itengeneze fedha za kutosha kwa kutoa vitu ambavyo vina uhalisia, vitu vyenye ubora na vitu ambavyo vinakidhi hadhi ya kimataifa.
Jezi kuzinduliwa wiki mbili kabla ya Simba Day. Moja kati ya kitu kingine ambacho amekizungumza Jayrutty, Joseph Rwegasira ni jezi kuzinduliwa wiki mbili kabla ya Simba Day. Na amezungumza kwamba haijawahi kutokea Simba kwa mara ya kwanza watavaa vitu vizuri sana, jezi nzuri za kiwango cha hali ya juu na wanastahili kwa ukubwa wa timu na kwa timu ambayo tunaijenga kuanzia sasa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza sisi tunataka kuzindua jezi za msimu wiki mbili kabla ya Simba Day. Wiki mbili is not siku mbili, wiki mbili kabla ya Simba Day, ili tuweze kutoa fursa kwa watu wengi kupata jezi kwa wakati, lakini nategemea ushauri ambao tutabadilishana na Simba Sports Club.
Okay.
Kumbuka kuna wakati Simba bwana wanakwenda kwenye Simba Day, jezi za msimu ule hakuna,
Hakuna. Watu wamevaa jezi za msimu uliopita.
msimu uliopita.
Wako wanalalamika sana, jezi bwana, jezi bwana, mnaendaje kwenye Simba Day kwenda kutambulisha wachezaji wapya na jezi za msimu uliopita?
Yes. Lakini hilo sasa ameliona Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty Investment Company Limited.
Na amerekebisha.
Amesema anarekebisha hilo. Wiki mbili kabla ya Simba Day, wewe andaa tu pesa yako. Jezi unaikuta pale vizuri kabisa yani kwenye officials wasambazaji ambao watawekwa. Lakini rasmi ametoa hofu hiyo.
Yeah, yani sifa moja ya kiongozi ni kutopandikiza ama kutolimbikiza magonjwa ndani ya kitengo ambacho nakiongoza, bali sifa ya kiongozi ni kutafuta tiba ya tatizo, na tiba ya tatizo ambalo Simba ilikuwa inawakumba kwenye masuala ya jezi, kucheleweshwa kwa jezi na kushindwa kuitangaza brandi mpya ambayo wanaenda kuitumia katika msimu unaokuja, imepatikana suluhisho lake.
Naam.
Unazungumzia wiki mbili hizo ambazo sio wapenzi wa Simba walioko Dar peke yake ambao watakuwa wanazipata kwa mapema, pia na wapenzi wa Simba waliopo mikoani. Hizo wiki mbili zitawatosha kabisa kupata bidhaa bora ambayo Simba wanataka kuitambulisha kwa ajili ya msimu unaokuja. Unajua paka atakwenda kuzivaa katika ile Simba Day, maana yake mshabiki ama mpenzi wa Simba Sports Club anapata ile vibe la jezi mpya mapema kabla hata ya msimu kuanza. Tena kushuhudia wachezaji wapya ambao watatangazwa na Simba wakivaa hiyo jezi na shabiki naye akawa ameivaa hiyo jezi, maana yake pia unakuta Simba wanaungana pamoja katika mzuka mpya wa msimu wa 25-26, hapo nasema vibe jipya la Simba Sports Club ambayo inatafuta ubingwa katika msimu unaokuja kupitia jezi ambazo zitatengenezwa, jezi ambazo zitakuwa zina quality. Lakini kitu cha msingi ambacho Simba wamekifanya ni kututangazia namna ambavyo jezi hizo zitakavyokuwa zinapatikana, lakini uthibitisho wa ubora wa hizo jezi zitakavyokuwa zinathibitishwa. Na hicho kitu ninawasihi sana Simba wasikifanye tu kwa mhemko wa kuwaonesha mashabiki ya kwamba tunakuja kufanya kitu bora kwa msimu unaokuja, bali hiyo ni mwendelezo. Yani hicho ambacho wamekianzisha kiwe na mwendelezo, lakini katika huo mwendelezo waendelee kuboresha zaidi namna bora za kutengeneza bidhaa ambazo Zitakuwa zinapendwa sio na mashabiki wa Simba peke yake, bali mashabiki wengine wote wa mpira wa miguu watakao kuwa wanavutiwa na hizo bidhaa wataweza kuzinunua. Waendelee kuboresha zaidi katika upande wa hizo bidhaa, lakini waendelee kuboresha njia za kuzuia wapigaji wa fedha za haraka haraka wasije wakaharibia katika hiyo biashara ya namna hiyo.
Sawa sawa. Ni Simba Sports Club ambao wanahitaji kufanya mapinduzi makubwa kwenye jezi. Unaweza kusema misimu minne iliyopita kwenye jezi wamegaragazwa sana na Yanga Afrika.
Yani ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa aliwanyoosha, lakini bado kwa upande wa Yanga nako walikuwa wanakosa hiyo nasema njia bora ya kuifanya bidhaa yao ilindwe vizuri sokoni, kwa maana kama alikuwa anatengeneza jezi ambazo ni original, basi zile jezi originals ndo ziuzike, hizi nyingine ambazo zilikuwa hazikidhi hivyo vigezo ama zimetengenezwa kwa njia ambazo sio sahihi na watu ambao ni wajanja wajanja, zingepaswa kukaa pembeni.
Wakati ule Sheria Ngowi akiwa mbunifu wa jezi za Yanga.
Lakini kwa asilimia kubwa jezi za Yanga zilikuwa zina uhalisia, zilikuwa zina ubora, na ndio maana walikuwa wanakimbiza mno katika biashara ya mauzo ya jezi. Lakini pia tulishuhudia namna ambavyo jezi za Yanga ziliakisi lile jina lao la Dar es Salaam Young Africans, kwamba wao wanaliwakilisha bara la Afrika. Walikuwa wanaambiwa wanavaa vikoi, wanavaa sijui vitenge, lakini ukiangalia hizo aina za nguo zote zinaakisi pia utamaduni wa Mwafrika. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanatamba kwa upande wao, lakini nafasi sasa ya Simba na wao kuja kutuonesha wamekuja na kitu gani, lakini ingawa hatujui designer wa hizo jezi zao ni nani, lakini kwa sababu wenyewe Jayrutty wanakuja na kitu chao, pengine wanatambua huyo ambaye anatengeneza hizo jezi atatengeneza kitu ambacho kina ubora, mashabiki wa Simba watakipokea vizuri.